Tunakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuwa mwanafamilia wa BETE TV, lakini kuwasihi wengine wa subscribe chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. BETE TV tumetembelea taasisi ya utafiti iliyopo Uyole TALIRI, na tumekutana na Dr. Edwin Peter Changa ambaye ni kaimu mkurugenzi wa TALIRI Nyanda za Juu Kusini. Hapa anaeleza namna taasisi hiyo inavyofanya kazi.
Ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, kwa maana ya TALIRI ni Tanzania Livestock Research Institute. Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania yenyewe inajihusisha na kufanya tafiti ambazo zinalenga kuzalisha teknolojia ambazo hizo teknolojia zitumike kwa wafugaji wetu ili waweze kufuga mifugo kwa tija. Tija manake waondokane na ufugaji ule wa kawaida wa mazoea ule ambao tunasema ufugaji wa kujikimu, waende kwenye ufugaji wenye tija. Unaona, kwa hiyo tunaongeza productivity ya mifugo ili wafugaji waweze kupata tija zaidi. Sasa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania yenyewe iko kwenye kanda saba. Iko kwenye kanda saba na kila kanda imepewa majukumu maalum. Kuna kanda ya kaskazini ambayo kituo kiko West Kilimanjaro, kuna kanda ya West kuna kanda ya Ziwa ambayo kituo kipo Mabuki Mwanza. Alafu kuna kanda ya kati kituo kipo Mpwapwa na ina sub station ambayo iko Kongwa, lakini kuna kanda ya mashariki kituo kiko Tanga. Kuna kanda ya kusini kituo kiko Naliendele, na hii hapa ni kanda ya nyanda za juu kusini kituo kiko hapa Uyole. Lakini kuna kanda ya magharibi ambayo bado kituo hatujapata sehemu ya kuiweka, lakini kitakuwepo pia kwenye ramani kipo. Sasa kituo chetu cha TALIRI Uyole kinajihusisha zaidi na utafiti wa maziwa, ng'ombe wa maziwa, ambapo tuna ng'ombe wa maziwa pure wa Friesian na ng'ombe wale wa cross ambao ni cross kati ya Friesian na Fipa. Hiyo cross kwa kifupi tu kwa Kiswahili tunaita chotara. Chotara maana yake ni ng'ombe ambaye amecombine damu ya kifipa na damu ya kisasa ya Friesian. Alafu sisi pia tuna tafiti za wanyama wasiocheua kwa maana ya kuku na nguruwe, lakini pia tuna tafiti za malisho. Sasa kwenye malisho ndo nafikiri kitu ambacho kimewaleta zaidi hapa kwa siku ya leo ni upande wa malisho. Upande wa malisho tuna zalisha malisho na mbegu za Rhodes. Kwa hiyo unakuta tunazalisha malisho ya hay ambayo ipo hapa, lakini pia tunazalisha mbegu hizo za Rhodes. Lakini sasa kwa sababu ya dimandi ya wafugaji, unakuta kwamba tumejaribu kufanya tafiti ili tuweze kupata aina zingine za malisho ambazo zinaweza zikafanya vizuri kwenye nyanda mbalimbali za hapa Tanzania. Ambapo sasa kuna project ya hiyo ambayo inafanyika ya Juncao. Juncao yenyewe ni project ambayo tunajaribu kufanya majaribio ya kuangalia ubora wa Juncao tukilinganisha na malisho mengine ambayo yako hapa Tanzania ya aina mbalimbali za Napier. Kwa unakuta kuna Napier aina ya Kakamega, kuna Napier aina ya Iri, alafu kuna Napier aina ya Ouma. Sasa hizo kwa sababu ni Napier ambazo zilishafanywa tafiti hapa kipindi cha nyuma, tunajaribu kuzilinganisha na performance ya Juncao. Sasa hiyo ni project ambayo inaanza kwa sasa, ndo kuna jaribio ambalo mtaliona kule linaanza kufanyika. Lakini kuna project nyingine kubwa ya Brachiaria ambayo inafadhiliwa na IRRI pamoja na taasisi yetu ya utafiti wa mifugo Tanzania ambayo ndo inasimamiwa na Bwana Mutabazi. Atatoa maelezo ya kina baadaye hapo na mtakapofika kule field. Kwa hiyo kwa kifupi tu kwa leo naweza tukawatembeza kwenye hiyo experiment
Dr. Edwin anatuonyesha aina ya malisho yafaayo kwa ng'ombe.
ya maharage, yani tuseme aina ya mikunde. Kwa mabaki ya malisho huwa tunayachukua baada ya kuvuna maharage. Malisho kama haya yanatumika kipindi cha kiangazi.
Kipindi cha kiangazi ambacho malisho yanakuwa ni machache, lakini pia yanakuwa na ubora umepungua. Kwa hiyo malisho ya jamii ya maharage kidogo yana protini za kutosha, lakini pia yana fiber ambazo zinaweza zikafaa kwa digestion ya ng'ombe wetu wa maziwa. Kwa hiyo ng'ombe anaweza katoa maziwa ya kutosha hata kipindi cha kiangazi kama akipata malisho kama haya. Kwa hiyo haya malisho unaweza ukayabeli pia. Unaweza ukatengeneza hay za malisho kama haya ukazihifadhi yakatumika kipindi cha kiangazi.
Grayson Mutabas ni mtafiti malisho kutoka taasisi ya mifugo Uyole Mbeya, akiwa na baadhi ya maafisa mifugo waliotembelea kituo hicho. Hapa anaeleza lengo la kualika maafisa hao.
Kufanya hizi tafiti zetu siku ya siku lazima zinaishia kwa nani? Kwa mfugaji yule. Zinakwendaje? Lazima tumuhusishe afisa mifugo, na ndio maana nyie mnakuja hapa, mmekuja ili sasa tuzipate kuzijua hizi teknolojia tunazozizalisha hapa. Baada ya hapa sasa tunatamani wafugaji walioko nyuma yako wakazipate hizi teknolojia, aidha kwa kuwaleta hapa na wenyewe wazipate moja kwa moja, muda tutapanga, au wewe ukishaiva umezipata kila kitu, utapata mbegu, utapata kila kitu, ukatengeneze shamba darasa ambalo hili shamba darasa litumike kuwapa maarifa wale wafugaji wako wazichukue hizi teknolojia. Hilo ndo lengo la msingi, na kama tulivyosema, tunatamani mbegu mmeziona za malisho, hivyo vipingili vipo hapo mnaviona. Tunatamani kila mfugaji, amini afisa mifugo aliyeko hapa, na wengine walikuja kipindi cha nyuma tulikuwa na wengine wataendelea kuja. Nia yetu ni hiyo kwamba nyie mtumike kama daraja ili hawa wafugaji wetu waondokane na uhaba wa malisho, ndo nia haswa. Na tunatamani mnapotoka hapa twende kuifanya hii kazi vizuri, muwe mabalozi. Mbegu zipo, sisi tupo hapa, tutapeana elimu. Kama una eneo kule, sisi tutakuja. Nirudie tena kwamba muda watafiti wapo hawa wamejaa na wanajua jinsi ya kwenda kupanda, muda gani tupande, ndivyo vitu ambavyo tumevisomea. Kwa hiyo tunatamani kabisa kwamba ni wakati wetu sasa, hii teknolojia ambayo ni mpya, ambayo wazazi wetu kule, wafugaji wetu, wazazi wetu kule hawajaijua. Huko nyuma ardhi ilikuwa ni ya kutosha, lakini sasa hiki tunalazimika kwenda kwenye kuzalisha malisho, kitu ambacho hakikuwa kawaida huko nyuma. Sawa jamani? Na ili tufanye hivyo, tunahitaji kufanya kazi moja nzuri ya kuwaelimisha wazazi wetu, wafugaji wetu, ili waweze kuzichukua hizi teknolojia ziende kuwafaa, wafuge kwa waache kufuga kwa mazoea. Na nyasi ambazo zimezalishwa kama tunavyoona hapa mbele yenu, kwenye eneo dogo zitafanya vizuri. Na kwa nini? Ni nyasi ambayo tayari zitakuwa zimetafitiwa, kama nilivyowaambia, mradi mnaouona mbele yenu hapa ni mradi ambao hizi nyasi kama mtaona kuna nyasi ambazo zimetoka Kagera, nyingine zimetoka Arusha, umeona? Arusha, umeona? Nyingine zimetoka Mtwara, nyingine zimetoka Dodoma, nyingine Shinyanga. Kwa nini? Tuligundua hizi nyasi ambazo zinaitwa Bracharia, aina ya Bracharia, zimefanya vizuri katika kuboresha sekta ya mifugo kwenye nchi za wenzetu, Brazil, South America na wapi wapi. Hizi nyasi walizitoa Afrika. Umenielewa? Sisi Afrika ukienda kwenu zipo, ukienda kila mkoa zipo, lakini hatujui, hatuna taarifa zake hizi nyasi. Sawa? Hivi zimekusanywa. Awamu ya kwanza ilikuwa kuzikusanya, zilipelekwa kwenye vituo viwili vya TALIRI. Baada ya hapo mwendelezo ni kuzileta kwenye nyanda tofauti tofauti. Na nia ni nini? Kutaka kujua ipi itafanya vizuri kati ya hizi nyanda ya nyanda za juu kusini. Baada ya tuzalishe mbegu kwa wingi, zipelekwe kwa wafugaji we. Mmenipata sijui? Mmenipata?
Kwa majina anaitwa Emily Mwenda, ni afisa mifugo wa kata ya Swaya. Kwa mafunzo haya niliyopata leo hapa TALIRI yamenisaidia kwenda kuwafundisha wafugaji wangu ili kuboresha mifugo yao kwa ajili ya malisho, kwa sababu tuna changamoto sana kwenye malisho ya mifugo huko kwetu, kwa sababu uzalishaji wao wa maziwa, nyama unakuwa mdogo sana. Sasa kwa mafunzo haya tunayokuwa tunapata kutoka kwa wataalamu wetu hawa wa utafiti, tunaenda kile tulichokipata tunaenda kuwafundisha wafugaji wetu ili kuboresha zaidi kwenye uzalishaji wao wa mazao ya mifugo ambayo ni nyama, maziwa.
Ni afisa mifugo kata ya Ruanjiro. Kutokana na hii ziara ambayo tumeifanya kuja hapa research kwa maana ya TALIRI Uyole, kutokana na uwezeshaji ambao tumewakuta hapa pamoja na ushirikiano. Haya majani ambayo tulikuwa tunaangalia hapa ni majani ambayo yapo kwenye mazingira yetu, lakini pia kitu ambacho wanakifanya, kwa mfano ukiangalia jimkao ambayo tulikuwa tunaiona hapa, hii original yako inaonekana kwamba imetoka ni China. Kwa hiyo wametoa kule China wameleta kwetu. Sasa wao wanachokifanya research kwa maana ya TALIRI Uyole, wanaangalia haya majani yatafanya vizuri mazingira haya na maeneo mengine, wanaangalia je, kule yatafanyaje. Kwa hiyo majani ambayo inaonekana kwamba yatafanya kwenye mazingira, kwa sababu majani yametofautiana hali ya hewa, mazingira yanaweza yakapelekea jani fulani likafanya vizuri au likastawi eneo fulani, ili kusudi mlaji wa mwisho ambaye anakuwa ndo mfugaji. Kwa mfano mimi afisa mifugo, nachokifanya mimi hapa, elimu ambayo naenda kupeleka kwa wafugaji wangu ni pamoja na kuja kwanza kuangalia haya maeneo kwamba hili jani wameliona wao wenyewe, wana uwezo pia wa kulichukua na kwenda kulipractice.
Wafugaji sasa itakuwa fursa kubwa kwao kupata malisho muda wote ya mifugo na kuwa na utamaduni wa kupanda majani ya malisho tofauti na ilivyozoeleka kupata majani ya mifugo kwa kubahatisha.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.